SafariYaWafuke. Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi ya kweli kabisa ya Edward Nyaswa Tadeo, na leo na kusimulia haya, japokuwa anasema yamepungua, ila bado yanamtesa sana, ili na wewe ujue kila jambo linalotokea maishani ni kwa sababu ya muda, matukio na sababu zenyewe, na ni mwiko kukata tamaa. Jina langu ni Leonard Peter, inaletwa kwenu na RK Simulizi. Karibu nikusimulie. Jina langu naitwa Edward Nyaswa Tadeo. Nimezaliwa mwaka 1970 sehemu moja huko wilayani Urambo, tarafa ya Usoke, kata ya Ugala. Hebu ngoja niendelee kwanza pale nilipoishia. Niliitika kwa sauti ya upole, ile ilimfanya bibi apunguze mukali wake na kuanza kuniambia kwa upole, sikiliza mjukuu wangu. Alisita kidogo, kisha akaendelea, huku kwetu utoki hata kidogo, ila cha kufanya kubali masharti yetu utaishi, la sivyo utaliwa nyama. Alimaliza ile kauli huku akisubiri jibu kutoka kwangu. Kuliwa nyama tena? Niliwaza moyoni mwangu. Sawa bibi, nitafanya kila kitu, nilijibu huku nikitetemeka mdomo. Bibi aliposikia vile, alitoka na kuniacha pale chumbani kwake. Baadaye nilitoka na kuingia chumbani kwangu. Kiukweli nilikuwa natafuta njia ya kutoroka. Sikujua nililala saa ngapi, ila niliamka asubuhi sana na nikaanza kufanya usafi uwanjani, chumbani na jikoni. Baadaye bibi naye aliamka, na aliponikuta nafanya usafi, aliamini moja kwa moja kuwa nimekubaliana na masharti yale. Ilipotimu saa 4 asubuhi, baada ya kupata kifungua kinywa, alinituma mji wa jirani ambapo ulikuwa na kilomita 1 na mita kadhaa kutoka pale. Palikuwa ni pale nilipomkuta yule binti kwa siku ya kwanza ambaye alijitambulisha kwa jina la Hamisa. Niliona ile ni fursa pekee ya kwenda kwa mjomba. Nilitembea kwa dakika kadhaa. Baada ya kufika pale, nilimkuta Hamisa. Alinipokea kwa tabasamu na kunikaribisha. Sikuwa na hamu ya kukaa pale. Nilitamani anipe mzigo wa bibi upesi ili niwahi kwa mjomba. Nilijua fika kwa mjomba ni mbali sana, japokuwa ni kijiji cha pili tu kutokea hizi mbili. Habari yako Hamisa? Nzuri, karibu tunapika. Asante. Bibi yako yupo? Hapana, hayupo. Nadhani mzigo wa bibi mnaujua eh? Ndiyo, nauomba basi. Baada ya maongezi mafupi aliingia ndani huku macho yote akiniangalia. Baadaye kidogo alitoka na rambo nyeusi. Niliipokea na kuaga ili niondoke. Hamisa alikuwa hataki niondoke, hivyo akawa analeta stori za hapa na pale. Nilimwambia kuwa nina haraka, hivyo nitarudi jioni tukae wote tuongee, nimuhadisie mambo mbalimbali ya Mwanza huko nilipotoka. Alikubali kwa shingo upande, na hapa nilichukua fursa ile kuelekea kwa mjomba. Nikiwa naenda kwa mjomba, njiani hali ilibadilika ghafla. Nadhani bibi alikuwa ameshaniona kupitia rada zake za kichawi. Niliona wingu jeusi likiwa limetokea ghafla na upepo mkali ukaanza kuvuma. Nilianza kupatwa na uoga. Hapa si kwa kusimama. Nilitimua mbio, safari ikiwa ni kuelekea kwa mjomba. Kadri nilivyozidi kutimua mbio, ndivyo uoga ulivyozidi kunitawala moyoni. Nilifika mahali nikachoka kutokana na umbali, nikaamua kupumzika nikihema. Nilianza kupatwa na hisia tofauti, maana vinyweleo vyangu vilisimama mwili mzima, dhahiri kuonyesha kuwa hisia za hatari, na nilihisi uwepo wa mtu mwingine pale, japokuwa sikumuona. Ah, wewe mi sio mjinga. Niliropoka kana kwamba tulikuwa watu wawili pale, kisha nikaanza mbio upya. Safari hii kasi.
Ilikuwa kubwa kuliko ya hapo mwanzo. Kwa mbali nilishukuru Mungu kuona mji wa mjomba. Nilishukuru kufika salama kwa kweli. Nilipofika niliwakuta mjomba na baadhi ya ndugu pale nje. Nikihema na kutetemeka, niliwaeleza kisa kizima. Mjomba alilipokea lile jambo kwa mikono miwili, lakini ndugu wengine walikuwa kimya wakimuhofia bibi, maana alikuwa tishio pale kijijini na vijiji jirani kutokana na habari zake za kishirikina, na ndiyo maana ndugu wengine walikuwa wamemtenga. Mjomba aliingia ndani kisha akatoka akiwa amevaa kofia yake na shati la kitenge na kusema nimfate. Aliwaaga wote pale na kuondoka. Nyuma nilimsikia mamdogo akiwaambia wenzake kuwa mjomba anajitafutia matatizo kwa kuingilia mambo yasiyomuhusu, tena mbele ya bibi mchawi nguli. Analo. Niliyapuuza maneno yale. Safari ilikuwa ni kwa mganga wa kienyeji. Njia nzima mjomba alinihoji maswali mbalimbali kumuhusu bibi. Njiani kuelekea kwa mganga wa kienyeji, tulipita katika kitongoji kimoja ambacho sitakisahau kwa ukweli, maana ndicho kilikuwa chimbuko la wachawi, na asilimia kubwa ya wakazi wa pale walikuwa wakijishughulisha na ufugaji na kilimo nyuma ya pazia, lakini kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwanga. Tulipokuwa tukipita eneo lile, vinyweleo vyangu vilichechamaa mwili mzima. Hapa mjomba alikuwa na kibarua cha kujibu maswali yangu. Mjomba, mjomba, hivi mjomba, kwa nini vinyweleo vimechachamaa mwilini? Nilimuuliza. Swali gumu sana anko, lakini nitakusimulia mambo mengi tukirudi nyumbani salama, alijibu na kuleta mada zingine. Nakumbuka siku moja nikiwa na umri wa miaka 9 huko Gimagi, kitongoji kimoja kilichopo kijijini kwetu Isongwa, mama aliwahi kuniambia endapo vinyweleo vitasimama ni dalili ya hatari ambayo bado haujaiona, ila mwili umehisi jambo baya ambalo nukta chache huenda likatokea. Akilini nilikuwa na mambo mengi sana. Hatimaye tukajikuta tunaingia kwenye uchochoro ambao hata ungekuwa ni wewe ungepatwa na uoga. Ulikuwa unatisha sana. Hapa tukakutana na kizaazaa kingine. Miti ilianza kutikisika kwa kasi kubwa kutokana na upepo mkali uliokuwa umeanza kuvuma. Nadhani yalikuwa ni mashambulizi kutoka kwa bibi. Mara tulishuhudia watu wawili wenye sura zetu na nguo kama zetu wanakatisha mbele yetu na kupotea, yani kutoweka pasipojulikana. Niliogopa sana, kwani mambo yale yalikuwa mageni kwangu. Mara nyingi nilikuwa nikiyatazama kwenye filamu za kutisha za kizungu. Upepo uliongezeka kasi. Nilitamani nikimbie, lakini ilikuwa vigumu sana. Ningeenda wapi sasa? Nilimwangalia mjomba usoni, na yeye aliponiangalia niligundua uoga wake wa dhahiri. Mjomba alitaka kusema neno, lakini aliishia tu kufumbua mdomo mara baada ya kugeuka nyuma. Sikuamini macho yangu nilipogeuka nyuma. Niliamini ule ndio ulikuwa mwisho wa maisha yetu pale kwa kile nilichokiona. Nilishuhudia watu wa ajabu sana, labda niyaite majitu, kwani yalikuwa makubwa sana, na katika vidole vyao kulikuwa na makucha marefu, kichwani nywele ndefu, midomoni meno yao yalikuwa marefu pia. Yalikuwa majitu mawili ya kichawi. Miguu yangu ilianza kutetemeka. Hapa nilisikia kauli ya amri kutoka kwa mjomba, kimbia! Wazee wana mbio jamani. Nilimshuhudia mjomba alivyoniacha mita kadhaa tulipokuwa tunakimbia kuelekea upande ule ambao tulikuwa tunaenda, yani kwa mganga wa kienyeji. Majitu yale yalitufata kwa kasi ya ajabu na yalikuwa yametukaribia. Mimi pamoja na ukubwa wangu nilikuwa nalia kama mtoto mdogo nikiita jina la mjomba, na mjomba hakugeuka, aliendelea kutimua mbio. Safari ilikuwa kwa mganga wa kienyeji ili kujinusuru na kifo kile cha dhahiri. Nilitahamaki kuona giza limeingia ghafla. Hapa kutokana na kushindwa kuona kile kilichopo mbele, nilijikuta nimempamia mjomba na sote tukaenda chini na radi zikapiga kwa nukta chache.
Ili kuwa wa kwanza kupata mwendelezo wa simulizi hii na zingine nyingi, bonyeza neno subscribe, like, kisha bonyeza alama ya kengele. Hii ni RK Simulizi. Jina langu ni Leonard Peter. Kwa maswali, maoni na ushauri, usisite tuandikie. Asante.